Arusha. Shule za Assalaf Islamic Seminary chini ya taasisi ya Ansar Muslim Youth Center zimeandaa mashindano ya ndani ya kuhifadhi Qur`ani tukufu kama sehemu ya maandalizi ya mashindano makubwa ya kitaifa kwa shule za taasisi ya Ansar Muslim Youth Center. Mashindano ya kitaifa yanatarajiwa kufanyika tarehe 15 Machi 2025 katika mji wa Korogwe mkoani Tanga. Mashindano haya ya ndani yamefunguliwa rasmi na mkurugenzi mtendaji wa shule za Assalaf Islamic Seminary Sheikh Idi Athmani Hango, ambaye aliwasisitiza wanafunzi umuhimu wa kusoma na kuhifadhi Qur`ani kwa bidii. Akizungumza katika hafla hiyo, Sheikh Idi Athmani Hango alinukuu maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yanayosisitiza ubora wa wale wanaojifunza na kufundisha Qur`ani, akiwataka wanafunzi waendelee kuwa na bidii katika kutafuta elimu ya dini.
Anapokuwa anasoma Qur`ani, huyu mwanadamu ambaye ni Muislamu anakuwa ni zaidi ya bora. Tuna mafungu mangapi? Umetoka kwenye binadamu wa kawaida, ukawa ni binadamu Muislamu, ukawa ni binadamu anayesoma dini, ukawa ni binadamu anayesoma Qur`ani. Kwa hiyo unatoka kwenye bora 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 mpaka uko kwenye daraja la juu kabisa. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anatuambia khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wenu, yani katika jumla ya watu bora, mbora wenu ni yule ambaye anajifunza Qur`ani na akaifundisha. Huyo ndio mtu bora. Yaani usitafute mizani nyingine ya kumtafuta mtu bora. Wewe kama unaisoma Qur`ani, unaihifadhi Qur`ani na ukawa unaifundisha, basi wewe ni mtu bora. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika maneno mengine, ashrafu ummati hamalatul Qur`an, au sivyo? Kwamba watu bora katika umma wangu ni wale walioibeba Qur`an. Kwa hiyo wale wabebaji wa Qur`ani, walioibeba Qur`ani kikamilifu, kwa hakika hao ni wabora wetu.
Katika mashindano hayo, wanafunzi wa shule za Assalaf Islamic Seminary ngazi ya msingi na sekondari wameonesha ustadi wa hali ya juu katika usomaji wa Qur`ani, ufasaha wa tajwidi na umahiri katika kuhifadhi sura mbalimbali za Qur`ani tukufu.
فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد فأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. كذبت قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما.
Washiriki wengi wameonyesha utayari mkubwa wa kushiriki mashindano ya kitaifa, Hali inayoonyesha maendeleo makubwa ya elimu ya Qur'ani ndani ya taasisi ya Ansar Muslim Center. Mashindano haya yamekuwa sehemu muhimu ya kukuza vipaji vya wanafunzi katika kuhifadhi na kusoma Qur'ani tukufu kwa ufasaha. Sambamba na kuandaa kwa mashindano makubwa ya kitaifa, uongozi wa shule za Assalaf Islamic Seminary umeeleza kuwa utaendelea kuweka mkazo katika ukuzaji wa elimu ya Qur'ani miongoni mwa wanafunzi wake ili kuimarisha maarifa ya kidini na kuongeza idadi ya kuhifadhi Qur'ani nchini, huku washindi wakitarajiwa kupata zawadi na heshima kubwa kwa juhudi zao katika kuhifadhi Qur'ani tukufu. Idara ya Habari, Ansar Muslim Center, Markaz Tawi, Arusha.